Futa yeye mwenyewe. Sasa this time avuki mmoja tu. Limevuka kusanyiko. Sasa hivi limevuka nini? Kusanyiko, sio moja. Wakati wa vizazi vya waliotumwa alikuwa anavuka mmoja, maximum watatu. Lakini this time limevuka kusanyiko. Amekuja sasa, yeye mwenyewe ndiye anajua wanaye wako wapi. Hata ambao hawajaja hapa anawajua, ambao wanatenda kwa haki, ila walikuwa hawajajua Mungu yuko wapi. Sasa utaanza kuona wanakuja, ila wakiwazidi spidi msilalamike. Mmoja amesema hawatatuzidi. Na leo nimefurahi mko wengi. Hao ni makuhani wa mkoani hawajahama bado. Ni nyie wenyewe wa humu ndani. Haya bwana. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetupatia. Asante kwa kutusamehe kabisa takataka zote zilizokuwa zinasababisha Baba ni Mungu mwaminifu uwe mbali na sisi. Tunakushukuru kwa hiyo distance iliyowahi kuwepo umeifuta wewe mwenyewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Ninakushangilia kwa haya yote ambayo leo umetupa kwa damu yako. Umetupa. Sasa leo hii mistari ya Kiingereza inayosema the sky is the limit imevuka. Kwa sababu ilitokana na hii distance iliyokuwepo kati ya Eden na Adam. Ndio wazungu wanasema the sky is the limit. There is no sky anymore because our husband is with us now. Mambo mazuri jamani, hebu leteni wimbo wa kucheza kidogo.
Nakupenda kichwa wangu, mimi wako, moyo wangu. Nakupenda kichwa wangu, mimi wako.
Na kanisa, agano kati ya mzee wa siku na kanisa la Siloam. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wengine hawapo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa utajiri ulioachilia siku ya jana hautaibiwa tena na yeyote tena, maana upo wewe mwenyewe kuuchunga huo utajiri. Tunalibariki jina lako kwa kuwa leo umetusamehe yale yote yaliyokuwa yanatutenga na wewe. Asante kwa kuwa maandiko yaliyokuwa yanatumika kutengeneza mikuki, silaha, vita, kutengeneza mauti na kifo umeyafuta wewe mwenyewe siku ya leo. Ufunuo ambaye ni ngozi wa maandiko amekuja siku ya leo. Tunainua ibada hii juu sana kila mahali ndani ya ulimwengu wote. Asante kwa kuwa ibada hii imesimama kwa damu yako, hakuna wa kuitangua kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa. Hebu tuambie kile kipindi kinarudiwa lini? Ile ibada ya Star TV. Leo baadaye. Lakini ukicheck anytime utaikuta kwa masaa yale yale mawili. La pili, tunakabidhi hii madhabahu ya utajiri lango la 26 mwezi huu. Kwa hiyo yule ambaye anapenda kwenda kukabidhi sadaka yake ajiandikishe kwa kuhani wa njia hiyo. Huyo hapa bado yupo. Huyo hapa.
Kama ina wanapo kipindi kile mmeshashughulikia jana mabasi mawili makubwa wameshashughulikia, nasikia hapo. Kwa hiyo na chumba cha kulala ni kuanzia 15,000 mwisho nadhani 20 kwa mji ule kidogo. Sijui kama kuna chumba cha 30,000, nadhani hamna, mwisho 20. Na fedha za wataanza kupokea kuanzia leo. Nani huyo? Hekima huyu hapa. Lango la 26 limeisha halijaisha, tunakabidhi tuendelee na mambo mengine. Mungu abariki. Lango la 26. Lakini pia ni vizuri turushe live ile ibada. Kwa nini? Unajua ni vizuri kabisa wajue kwamba Isaya 57:8 kwamba hatuambii tu nendeni muote moto, imetimia, na kwamba imani bila matendo imekufa. Alafu neno nasema niletee mwenye imani na mimi nikuletee mwenye matendo, alafu tuone nani ana kibali kwa Mungu. Si Yakobo 2 nasema hivi kuanzia 14 nasema hivi. Kwa hiyo lazima tuonyeshe. Sawa? Lango la 26 mwezi wa Tebeti tunakabidhi kwa kweli. Nimeongea nao jana, nyundo zilikuwa zinalia za kupandisha kenchi. Nadhani leo wanaanza kuweka mabati na tiles wameshaweka na plaster wanamalizia. Sawa? Kwa Gregori itakuwa ni 9 Julai. Kwa Gregori. Nyie mnaomba ruhusa, lakini mtaenda siku ya 4 alfajiri, tafika pale saa 12 au saa 1, ibada asubuhi, tukimaliza mnaenda mlima wa utajiri kuhiji. Mimi nilishakanyaga ule mlima, kama hujakanyaga lazima uende kuhiji. Itabidi tujenge hosteli hapo kwenye huo mlima, alafu tujenge na kanisa huko juu kabisa mlimani. Na nilikuwa sijawaambia kwamba kijiji kimekubali kutupa ule mlima uwe wa kanisa, na wilaya ya Uvinza imeridhia kabisa kwamba huo mlima uwe wa kanisa la Siloamu. Kwa hiyo uwe tayari kwenda kuhiji badala ya kwenda Yerusalemu na Maka. Nimesikia kuna matangazo mjini ya kwenda Yerusalemu. Usiende Yerusalemu, uende kule mlima wa utajiri kuhiji. Sawa eh? Kwa hiyo wale ambao mnapenda kwenda kuhiji, mkishamaliza ibada mnaenda kuhiji. Ila mimi nilishapanda pale, kwa hiyo sina sababu ya kurudia. Wewe ambaye hujaenda uhakikishe unaenda. Ili sasa ukija kutengeneza miradi yako, fedha zianze kufanyaje? Kutiririka hivi. Sawa eh? Mwambie Mungu asante. Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa neema kubwa ya kutisha na heshima kubwa ya kutisha na utukufu mkubwa wa kutisha ambao umewachia kwetu leo. Tunapokea kwa utukufu wako. Imekwisha kuwa. Mungu awabariki, awainue. Natia, hujaniambia kama tumelipa. Hujaniambia kama tumelipa cha kufuta. Uzalishaji kwa msingi wa hekima ya Mungu. Uzalishaji kwa msingi wa hekima ya Mungu. Unazalisha vipi kwa msingi wa hekima ya Mungu? Ndio siku ya tano. Mungu akubariki, akuinue, akufanikishe. Karibu sana.
Kanisa lako tumeolewa nawe.
Kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma Wote vizazi vyote tunakushukuru kwa kuwa Aden na Eden sasa wameungana kwa pamoja. Nakushukuru kwa kuwa wewe Mungu umelioa kanisa lako kwa uhalisi wako kwa damu ya Mungu aliyetumote vizazi vyote. Imekuwa. Naomba upate kiti pale ulipo. Nataka nijue kama uko ambaye hujaokoka na unasema nataka niokoke. Nione mkono wako pale ulipo. Hujaokoka na unasema nataka uokoke. Nione mkono wako. Wote tumeokoka. Imekuwa. Sema Mungu Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa ninaenda nikijua nimeolewa na wewe, na wewe Mungu hutaachana na mimi milele. Imekuwa. Mungu amewabariki, amewainua kwa damu ya Mungu aliyetumote.